Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ataanzisha serikali ya umoja wa kitaifa. Taarifa kutoka msemaji wa ofisi ya rais inasema kushikiliwa kwa maeneo makubwa ya Kongo Mashariki na madini yenye thamani ya waasi wa M23 kumeongeza hofu ya vita vikubwa zaidi na kuamsha utabiri wa wazi kutoka kwa baadhi ya wawakilishi wa upinzani wenye migawanyiko kuwa utawala wake hautadumu. Hatua hiyo inakuja wakati kiongozi huyo akikabiliwa na shinikizo la ndani kuhusu jinsi anavyoshughulikia shambulio la waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda katika mikoa ya mashariki nchini humo. Kushikilia kwa maeneo makubwa ya Kongo Mashariki na madini yenye thamani ya waasi wa M23 kumeongeza hofu ya vita vikubwa zaidi. Tshisekedi alisema hivi, lazima tuungane, tusimame pamoja kukabiliana na adui. Mmoja wa wapinzani nchini humo Hervé Diakiese akikosoa jitihada za kuunda serikali ya Umoja wa Mataifa alisema Tshisekedi anajali zaidi kuokoa mamlaka yake, wakati sisi tunajali zaidi kuokoa Kongo, jambo ambalo linaweza kufanikiwa chini yake au bila yeye.